Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Vocal, sauti yake. He has this amazing voice. He has the voice that mtu ambaye anamsikiliza anapata zile goosebumps, anakuwa ana kama vipele vya joto. Ana sauti ile kwa watu ambao wamefanya sana hizi chuo kaswida.
Kaswida waliosoma.
Yes, waliosoma ile wanaelewa what I'm talking about. So he's my number 2 artist in the nation.
Akitoka Diamond anakuja Marioo.
Akitoka Diamond Platnumz super duper than Marioo.
So Harmonize, so Kiba, so Rayvanny, so ni Marioo.
Number 3 anaingia Harmonize, 4 Rayvanny and Alikiba number 5. Sema mara nyingi I don't really like kumweka Alikiba kwenye hizi groups kwa sababu Alikiba is a legend.
Sawa.
Ameanza muziki for almost miaka 15 or something like that. So we respect legends. Hatuwezi kuweka kwenye category na new generation. Even Diamond sasa hivi anaondoka kwenye hizi number 1 kwa sasa kwa sababu tayari has like almost 11 years in the game.
Kwa sasa.
So he is the legend, he is number 1. Kwa tunamwacha yeye kama yeye. So tuwatoe Alikiba and Diamond, tumweke Marioo, Harmonize and Rayvanny. Hizo top 3 at 3.
Kwa hiyo Marioo ndo namba 1. Kwa kipindi hiki, tukiwatoa hao.
Tukitoa makiki na madrama kimuziki hasa Marioo is number 1. Let's be real.
Ni Diva the Boss, huo mtazamo wake. Tutazungumza mengi sana. Asante kwa kuendelea kutuchagua kuwa nasi. Khalid Ali Ganga na kama kawa. Asante kwa Mama Heldus kutoka Shinyanga. Anasema anatufuatilia sana. Alafu kama umependa koti hii ambayo nimevaa, mwamba anaitwa Elisha Fashion Designer, yuko Songwe kule Vwawa. Unachotakiwa kufanya ni kutuma vipimo vyako. Unaenda kwa fundi yoyote, unamtumia tu vipimo kwenye Instagram yake, alafu anakuletea mzigo popote pale ulipo na anakuletea kama vile ambavyo umepima. Asante vile vile kwa Sudi Mnette kutoka Mwenge Kona pale. Wote ni wadau wangu ambao wananifuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Leo tuna bahati kubwa kuzungumza na Diva the Boss mwenye anajiita hivyo.
Surprise and toka nitoke kwenye radio, this is my first time kusikika tena kwenye radio.
Sasa tunashukuru sana.
Thank you.
Tunashukuru sana kwa heshima hiyo.
Kwa kweli.
Tunaweza tukasema hivyo.
Yeah.
No, sasa hivi ni mwanahabari wa kujitegemea. Tunaweza tukasema hivyo.
Freelance. Yes, mimi ni mwanahabari wa kujitegemea kabisa. Nimejiajiri mwenyewe. Yes.
Na kitu ambacho kinatokea sasa hivi kwenye maisha yako, maana tunaona uko happy na sometimes unaandika kwenye ma Instagram unapata faida kubwa nini, unaweza ukawa umejuta kuchelewa kujiajiri
Kabisa, 100%. I wish ningefanya miaka 5 iliyopita ningekuwa mbali zaidi right now cause kuwa journalist ambaye ni freelance, unakuwa na uwezo wa kwenda popote kufanya chochote, kumwongelea yoyote wakati wowote. Unapokuwa unaajiriwa unakuwa chini ya conditions za kampuni ambayo unafanyia kazi. So I'm grateful, nimeshukuru amenilea, amenitengeneza, lakini I wish 5 years ago ningeamua kuwa mwenyewe. Ningeendelea kufanya, kama ningefanya kazi, ningefanya kazi as a freelance, lakini sio kuajiriwa, kwa sababu this time ambayo nimeamua kujiajiri, I make more. I think I make more. I have time to do my own things. I can sleep muda ninaotaka and focus on my things bila kuwa na stress ya kuna kikao lazima like you should attend this and that, kuna hiki na yeah, the pressure. I personally don't like pressure. So kuajiriwa it's a lot of pressure. And when you are the own boss, wewe mwenyewe unajitegemea, unafanya vitu your own ways.
Wanasema hata kama ukiwa ni boss ukiwa peke yako kuna mambo ambayo vitu vile ambavyo ulikuwa umeajiriwa nao unaajiri sasa watu. Pesa bado inaendelea kuwepo lakini
Yeah. The pressure is only mi wananiitaga diva watu ambao wanafanya nao kazi niloajiri. Ela MB zimeisha sijui the internet because they have to post on my Diva Media account ile ya kazi and matatizo madogo madogo haya ambayo unaweza ukamwambia sawa nalala nikiamka masenju. Tofauti na ile kwamba ukiwa utasaini sijui macheki sijui sijafika kwenye hizo that kind of level. Niko kwenye level ile ambayo I can make calls, kuna hii naifuatilia, kuna hii naifuatilia, and wao kupitia Diva Media Africa wakafanya kivyao na mimi kupitia Diva the Boss as an individual nikafanya kivyao.
Kwa hiyo uko vizuri yani ukubwa wa ofisi yako ni kubwa hiyo kwa ajili nini nini?
Like just like this room, I think, like 2 rooms and watu wapo kama watano mpaka 7.
'Cause wengine sio kwamba I have contract with them. Kama nina shughuli naambia I need photo shoot, I need camera, I need this and that, you guys should be there. So kuna almost 10 people, so the makeup artist, cameraman, mtu wa kushoot nini, tukiwa tuna shoot. I have YouTube show as well. So inakuwa ni kama watu 10 and we usually do it labda like a week or like a month, huku nikiwa naendelea na habari za mtandao zaidi. I'm more into digital.
Sawa sawa. Na sasa hivi watu wanakufahamu sana kama mwana media, mwanahabari tunaweza tukasema hivyo, lakini kuna part ulikuwa msanii, mjasiriamali, kuna vitu vingi kwenye hapo hapo kwenye wanahabari.
Kabisa. Yeah.
Imekuwa hivyo sasa hivi, baraka imekuwa blessed hivyo kwako.
Kabisa.
Ndoto yako ndio ilikuwa hiyo ama ulichelewa watu kukushtukia kwamba wewe unaweza ukawa mwanahabari? Maana historia yako nasema haukuwa kwanza kutangaza, ulikuwepo sijui marketing sijui nini nini.
Kabisa. Yeah.
Watu walichelewa kukushtukia, ulichelewa kujishtukia ama ulikuwa na mipango yako mingine tofauti?
I think kila kitu I think ina wakati wake, kwa sababu nakumbuka kwanza I want people to know aliyeni discover mimi ni Joseph Kusaga. Alini train, the big boss, he's my daddy.
The big boss.
Till this minute naongea hapa nilikuwa naomba nenda TBC.
Ah, safi sana.
Yeah, so alinitengeneza in both ways. Ways za kutangaza, aliamini mimi mtangazaji mkali. Ingawa watu ukisikiliza sauti yangu wanasema, "Hey, huyu mambo ya chumbani, sauti kama ya chumbani zaidi." But aliamini I have a unique voice. The voice that mtu akisikiliza lazima aulize, huyu nani ukoje, itakuwa piece kali hatari.
Yeah, yuko matata.
Yeah, matata. So yeye ndo alini discover and he knew that I love writing a lot. So aliniambia ukiwa na your own magazine, back in the days I wanted to have my own magazine, I used to blog a lot. So akaniambia una style pia ya kuandika kama story.
Kipindi hiko zile babu kubwa nini, ile magazeti yale kutisha yale.
Eh, bab kubwa. So kabisa he knew kwamba I can write. I mean, sorry, I can write story ambayo mtu akisoma anasoma kama story. Ndio maana aina yangu ya media journal, as a media journalist au mwandishi naandika kwenye digital, siandiki kama mwandishi anavyoandika mtu mwingine mwandishi proper proper. Na nimesomea uandishi wa habari. I'm graduating this year, by the way.
Ah, okay.
Yeah, so sitaki kuandika vile, nataka kuandika kwa njia ya kuconnect with the person anayesoma. Kwa nakuleta kwenye habari, kwenye umbea, alafu nakumalizia kwenye habari. Yani nakuwa naiandika kwa style hiyo. So the person ambaye amenidiscover, to be honest, ni Joseph Kusaga and Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Mahali pema peponi.
Hao ndo watu ambao they made me. Even Sebastian Maganga. Those people, hao watu watatu ni watu ambao walisimama from day one naanza hizi kazi, na hakuna aliyetegemea. Like me personally, I've never thought like ningekuwa mtu wa media.
Okay.
I am more into business.
Na umeona sasa hivi hapo ndo sehemu sahihi kwako.
Nafanya sehemu sahihi kwangu kabisa.
Na inabidi uwekeze hapo tu, haina haja kuacha.
Yani kabisa, this is my investment ambayo I should push hard, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya sales, which I actually do, marketing and advertising ambayo inaingia pia kwenye habari, kwa sababu ukisoma unakuwa unasomea part, this is just part of being a journalist, ujasiriamali.
Sawa sawa.
Lakini kuimba ni kwa sababu mi napenda tu kuimba.
Sawa, tutakuja kuzungumza hapo kwenye kuimba pia. Lazima kutakuwa kuna chanzo tu. Aidha wewe uliamua kusema naenda napumzika tu, naondoka pale ambapo ulipokuwa mwanzo kwenye media ambayo ulikuwa na mwanzo, au hata hiyo wengine wanasema alifukuzwa. Kwa hiyo kwenye pande zote mbili, kufukuzwa ama kuondoka, kulikuwepo na sababu. Ipi ilikuwa ni sababu?
Kulikuwa na sababu, nilichoka na niliondoka mwenyewe. Hata ukienda pale resignation letter, mimi ndo nimeandika nimeresign. Jamani, kwaherini, tumekuwa pamoja muda mrefu. Niliwaga tu kwenye group, jamani, kwaherini, tulikuwa pamoja muda mrefu. Nilichoka sana. Do you remember the issue between me and Alikiba?
Yes, of course.
I walked out as well. Niliondoka kwamba bana, sitaki tena, kwa sababu it was too much pressure for me, because I have to live life as a journalist, I have to live life as a media personality and a host, and I have a life ambayo ni celebrity mimi. So hizo vitu vote zilikuwa zinanipa stress and depression, like too much pressure, masimu manini, masimu mengi, yani ukifanya kitu kidogo simu kibao.
Kwa kama ulipagawa hivi fulani.
So I was like, I think I need time for me. And I told them kwamba nataka niache niondoke. Wakaniambia no, nini, take your time, pumzika. Nikapumzika. Even the nilipumzika, hata nilivyorudi niliwaambia bado sitaki, siko sawa, sitaki, and I'm just tired.
Kuna kipindi ulipumzika. Hauko sawa.
They gave me time, they treated me very well mpaka nika recover kurudi hewani. Nilivyo recover with Return of the Queen, still my heart was like no, moyo ulikuwa hutaki, unakataa.
Bado ulikuwa unakataa.
So nika resign. Actually nilimwambia bisa HR, naacha kazi, asante.
Na nikawaaga kama itamkwaza mtu, I'm sorry, wote niliomba msamaha kwa sababu I wanted to be free kwenye njia ya amani. So niliacha kazi mwenyewe, niliandika resignation mwenyewe.
Una miss mjengoni pale?
I don't know kama na miss, no, not really. Kiukweli sio kutangaza, hapana. At all, si miss kutangaza kabisa. I was so tired, nilikuwa nimechoka. I wanted to do other things. Lakini kuna watu ambao they've been good to me, huwa nawakumbuka. Nawakumbukaga, we talk. I'm no uadui, there's no uadui there. But kwenye kutangaza, because imagine I talked to Joseph Kusaga, he's my daddy.
Sawa sawa. Your daddy.
Yes, I talked to baadhi ya watu. Yeah, so I'm good. We're good, man. It's just that I want my other life to be me. Nataka kupiga simu kwako wewe wangu baby, nikueleze jambo moja likufike hapo ulipo. Nataka kupiga simu kwako wewe wangu baby, nikueleze jambo moja likufike hapo ulipo. Nikisema nakupenda baby, nataka lako penzi. Nikisema nakumisi honey, ni nakuhitaji. Pokea simu yangu honey, popote ulipo wangu baby, nikueleze kiasi gani nalihitaji penzi lako. Pokea simu yangu honey, popote ulipo wangu baby.
Yes, Diva the Boss huyo akiwa na Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Unaitwa Simu, eh?
Yeah, piga simu. I would like to take this minute to thank Diamond because the moment, he used to be my good friend. So the moment nilimwambia I have this, he was very happy and he said, this is what you should do. You have a voice. Akanielekeza what to do, baadhi ya sehemu za kupita. We went to the studio together. Tukafanya hiyo ngoma, ilikuwa Fish Crab with Lamar, and we did that and it was amazing.
Fish Club ilikuwa hiyo.
It was such a banger.
Kwa hiyo ilikuwa simu moja tu kwa Mondi, bwana nina mzigo wangu.
So it was just one call. Yeah. He was very happy.
Akasema, ah, Diva pamoja sana.
He is very supportive. Kipindi hicho nilikuwa na uwezo wa kwenda kwao, mama yake. Kuna nguo nyingine za Kiislamu mama yake alikuwa ananipa, niambia mwanangu unavaa mvaa za Kiislamu. Unajua mimi ninavyovaga.
Hadi kwenye nguo sasa ama mama alitaka ule mkwe.
So no. Alijua mimi ni rafiki wa Diamond and I was very supportive back then, which nimerudi tena home sweet home, naendelea kumsupport.
Vipi mziki utakuwa unaendelea kufanya?
No. Investment sasa hivi kwenye media.
Kama ungekuwa unafanya mziki ufikiri ingekuwa rahisi kwa sasa hivi kwa Diamond kumwambia nataka nifanye ngoma na
Yeah, hata sasa hivi akiwa na ngoma kali mimi napita kwenye ngoma. Napita sijui chorus sijui vitu gani. Yeah, mjasiri aache asiri.
Kama upepo.
Kama upepo, chorus moja amazing.
Ah, sawa sawa bwana, tunaye Diva the Boss hapa. Yeye ni mwanahabari ambaye sasa hivi ni mwanahabari wa kujitegemea na media yake online. Tuko tunajikumbusha kidogo wakati anaimba mwanamuziki hivi.
Kabisa.
Haikutokea albamu ile.
Haikutokea album, but I have almost five songs ziko kwenye digital platforms zote. Yeah. So the more people listen, still hela inaingia, unajua, on Spotify, eh?
Okay.
Yes. Spotify, they just pay it, man.
So maisha yako nje ya ajira ni mazuri zaidi kuliko kuwa kwenye ajira, eh?
Yeah. Yes, sana sana, mara tatu ya nilivyokuwa kwenye ajira. Yes, kabisa. Yani I made a lot. I have peace of mind. I'm happy. You can see I'm happy.
Yeah, of course, naona umefurahi sana, unafurahi.
Compared na kipindi niko kwenye ajira nilikuwa na hasira hasira. But right now I'm very calm.
Stories zilikuwa nyingi hivi nini?
Stories zilikuwa nyingi, yeah, right now.
Mambo ni mengi.
Yani, but right now I'm very calm and I'm happy.
Na sasa hivi unakuwa mkubwa zaidi, unaona. Unajigundua mambo mengi zaidi, eh?
Najigundua mambo mengi.
Mahususan kwenye media hapo, eh?
Kabisa. Kabisa, nawashukuru Clouds walinilipia ada ya kusoma journalism. Yes.
Ambao sasa hivi ndio mwaka huu unamaliza umesema.
Namaliza mwaka huu.
Ni show gani?
Kinaitwa Reader or Writer School of Journalism.
Iko wapi? Nje?
Iko Tabata.
Ah, okay.
Lakini pia nasoma ya nje ya nchi ya Tanzania. Nilianza muda kidogo ambao wanafanya kama like international media. Ndio maana umeona I do a lot of English. My English imenyoka kabisa.
Ah.
Yo, so nasoma sehemu mbili kwa wakati mmoja.
Okay.
Na both I'm graduating this year.
Sawa sawa. Na upo kama mtu fulani hivi gossip, media yako inatoa hizo story, eh?
Yeah, kabisa.
Na unajibrand hivyo, which is good. Watu wanapenda hiyo sometimes. Na naona ukimposti sana Mondi Platnumz.
Yeah. Yeah, Diamond Platnumz number one in the nation.
Yes, yeah. Naona msifu sana sasa hivi kwamba ndio namba moja nini nini.
Sana.
Mwanzo Hukuliona hilo wakati ulikuwa na support wengine ambao uliwaeka pia namba moja?
Nililiona.
Kuna wengine uliwaeka namba moja.
Yes, kabisa. Naweza kuelezea.
Elezea.
Nilikuwa namsupport sana and he was number one back then. And then kuna kipindi akalewa sifa, akadelay kidogo and Alikiba took over. Which is true. Mimi huwa sibadilishi maneno. And Alikiba alivyo take over, Ali was number one. And then kukawa na Ali and Diamond only. Yani the team zilikuwa ziko juu big time, eh? And kukawa na misunderstanding between me and him, and then Harmonize aka rise up. Rise up ya Harmonize was big. Ilikuwa kubwa kweli. So back then nikasema huyo, I think this guy right now is number one. Kwa sababu wanasema seasonal. Yani seasonal ukiwa namba moja nakwambia namba moja. So Harmonize aka take over and then aka delay tena kabisa, Diamond akarudi kwenye chart. So sidhani kama kuna msanii wa kumfananisha na Diamond Platnumz right now in Tanzania and in East Africa. Proud to have him as our very own artist, as a matter of fact, because anatuwakilisha international. Anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Si kama wengine wanatafsiri ukimchukia mtu unamshusha mtu. Na unamshusha mtu kwa sababu kumwangalia adui yake anafanya nini, unampandisha adui yake.
Not really. Not really. Mimi ni mtu ambaye niko straight. I'm very straight. Mtu ukifanya vizuri nitakusifu. Ukifanya vibaya, I'll say it. Siwezi kusema yani umefanya vizuri wakati umefanya vibaya. Mimi I'm very straight. Alafu mimi sina chuki. If you know me in person. Mimi ni mtu ambaye unaweza ukanikosea sana, alafu ukaja ukaniambia samahani, nikwambia ah, poa, it's okay. Ndio maana unaona naongea na Juma Lokole, watu WCB, Rayvanny, we call, we talk.
Kwa sababu nasema una support kule lazima uongee na.
Sio kule tuna support mtu yoyote. Na hata ukiniomba WhatsApp, "Diva, naomba nipostie video," na post. I'm very free. But kama ukitaka ushirikiano, I'll do that. Lakini kwa sasa nani unamcompare na Diamond? Tell me the truth. In Tanzania and East Africa nzima, unahisi kuna mtu unaweza kumcompare na Diamond? Not only kwenye muziki, lakini investment zake zinaonekana and he's amebadilika sana, anajibrand as a legend.
Kwa kipindi hiko kwa kipindi kile ambacho ulikuwa una support wengine, wanasema Diamond still alikuwa juu, lakini ulikuwa kama uyaone.
Alikuwa juu, yes, lakini alikuwa na challenge ya baadhi ya watu ambao kipindi cha Alikiba, wewe usiniambie kipindi cha Alikiba.
Yes.
Alikiba used to be really bad. He was number one, lakini akarelax tena and Diamond aka take over. So Diamond ni kama mawimbi tuseme ya bahari, maji kupwa, maji kujaa, lakini still yuko baharini. That is Diamond Platnumz. So he's a truly Indian Ocean to me.
Kusifu hiyo sana, wengine wanasema pengine Diva analeta uchawa ili ikiwezekana hata ajiriwe pale Wasafi FM nene.
Wasafi unajua kabisa ambaye ni mmiliki ni nani. Usiniambie hujui mmiliki wa Wasafi. Diamond, he is one of the shareholder wa Wasafi.
Yes, of course.
Mmiliki na watu wanaodeal ambao ndo mimi naweza kwenda nao nikaongea nao straight ni watu ambao I talk to every day. So nikitaka sinawaambia.
Kwani ajira inatokana na mmiliki ama uongozi system ilivyo, ukimtaka mtu mfanye ambao ukitaka?
Yule atawaambia, watadiscuss na mimi mkali hewani, unanijua. Mimi hewani mkali, lakini mimi sitaki kuajiriwa, yani sitaki.
Yes, of course.
Alafu
Kwa hiyo sasa hivi ikitokea dili Wasafi ni utaki.
siwezi, wastaki, lakini kusupport nitawasupport kwa sababu pia nawapenda wanavyofanya kazi, yani ile creativity, innovation ya ujana, yani radio ya vijana sasa hivi ni Wasafi.
Utasupport.
Vijana ambao wanafanya watu tufuatilie vingi, trending ya nguo na kila kitu ni Wasafi. Mimi nasema tu ukweli.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye media pia ni Wasafi.
Wasafi to me, if you ask me straight, ni Wasafi is number.
Okay.
Ngoja nikujibu kingine cha uchawa. Mi sio chawa. Mimi ni msema ukweli na nasimama kwenye ukweli. I always speak my truth, na nikiona kitu ni sawa nitasema, kikiwa sio sawa nitasema. Sijali utanichukia, utanitukana, hiyo vitu huwa sijali. Lakini pia chawa ni mtu ambaye analipwa for that. Mi silipwi na mtu. Mi nafanya kazi zangu na biashara zangu.
Shughuli zote unazozifanya hizi haulipi?
Silipwi na mtu. Mi I do my job, nafanya kazi zangu ambayo kupitia hiyo social media wakiangalia wataona matangazo ambayo kwa siku mi naweza nikatengeneza hadi 200,000 kwa siku.
Sawa sawa. Kwa kipindi ilikuwa misunderstanding fulani na Diamond. Na sasa hivi unaonekana una support nini? Labda mliwahi kuongea pembeni hivi?
Sio mtu ambaye ana hold grudges, na mimi sio mtu ambaye na hold grudges.
Ni kama wewe yani ulivyoachia yani.
Ehe, lakini pia hata ukiangalia misunderstanding yetu alianzisha yeye, not me. Na mimi ni mtu ambaye ukianza mi namaliza. Ah, mi sio mnyonge babu. Yaani mi ukianza mi namaliza, sikuachii. So it was just like that.
Si kinyonge.
Sio kinyonge. Yaani mimi ukienda sijui mahakamani mwenyewe have team of lawyers. Wataenda tutapambana huko. So mi sio mnyonge eti.
Lakini pia kwenye maisha kuna kukwazana, kuna vitu kuwa sawa.
Yes, of course.
He's a cool guy, he's a cool dude. Mimi napenda alivyo. Actually I adore him. Mimi sasa hivi yani nitamsifu mpaka siku naingia kaburini kwa sababu ametuonyesha kama how it feels.
Na sasa kama mambo ni mawimbi, siku nyingine wimbi likitulia.
I will stand with him as a number one kwa sababu ametuonyesha.
Diva.
Subiri kwanza, he is not holding grudges. Ujue mtu ambaye ana hold grudges, anataka visasi, sio mtu sahihi, lakini as a musician he knows where anatakiwa kustand. So to me right now, akifanya vizuri, anaendelea kufanya vizuri, nitamrank number one artist na I'll support him. Not only him, msanii yote mwenye discipline na ambaye ana focus na kazi zaidi, mimi I'm here to support.
Okay, ulisema mpaka unaingia kabrini.
Yes, I said that yesterday and I mean it.
Sasa je kama mawimbi yakitulia na mwingine akiibuka?
Yani I'll stand as one of Diamond's fan. Because I use mimi miaka yote wana licha differences zetu nilikuwa nasema mimi namsikiliza Diamond. I listen to his music. So I'm a fan. I'm a fan and I support other artists. Pia kama hakuna mahusiano, hakuna chochote.
Hakuna ukaribu mwingine zaidi?
I just adore him. I love him. His work ethics, kazi zake anazofanya. He is inspiration to the nation. He is a role model kabisa na anani inspire. Mimi aliwahi kunishauri ninachofanya sasa hivi, aliwahi kunishauri miaka 10 iliyopita. Aliniambia, "Kwa nini usiwekeze kwenye hiki na hiki, Diva? Na ukiandaa events, kwa nini usifanye events ambazo ni class and do this?" Right now I'm doing the same thing and I'm like, "What? Wait, what? I think ningefanya hii for years and look at me now."
Kwa unamshukuru, ushamshukuru hivi labda ushamtext hivi?
Namshukuru personal. Mimi ni mtu very thankful. Mimi naangaliaga wema zaidi kuliko ubaya. Na naamini kwenye maisha kuna ups and downs.
Yes, sir.
Mtu anaweza kukosea, ukakosea. No one is perfect. No one in the world is. But as long as life goes on, I prefer having peace of mind. So that's Diva, yo.
Okay, that's Diva Yo ambaye tuko naye hapa.
Yeah.
Unamchukia hivi mwamba huyu Harmonize?
Mtaje jina, simchuki, nampenda. Ila he's a disappointment.
Nini kimekufanya mpaka imetokea hivyo ukamgairi?
Ameni disappoint tu, sijamgairi. Ameni disappoint. I've been there for him. When he was rising, I was there for him. Nilimtabiria kama atakuwa msanii mkubwa.
Amefanya nini tena kwako?
I've been supporting him, events zake zote nimefanya for free. Hajai kunilipa events zozote. Hela nilizokuwa napata kwa Harmonize za kishikaji, sina hela, my G atanitumia 500,000. My G, he's a good guy. But I don't know sijui ana matatizo gani. Sina tatizo naye lolote, lakini I don't want to be kuwekwa kwenye middle of beef za watu. Hiyo nilikataa.
Yeye kwani alitaka kukufanya iwe hivyo?
Nilifanya interview na Zamaradi nikasema sitaki makundi. Mtu akifanya vizuri nitamsupport.
Yeye amekufanya uwe hivyo? Uwe katikati.
Amefungua kesi na polisi.
Lakini kabla ya kufungua kesi kulikuwa na ulikuwa kama umempotezea hivi.
Na I didn't know. I didn't do anything. I didn't do anything to him. Angalia page yangu. Nilikuwa nampost ila akikosea namwambia umekosea. Na ni msanii mzuri ujue. He has a very good melody. Msanii mzuri mkali, lakini
Harmonize, wataalamu wa mambo anasema ni mwamba melody.
ni mwamba melody, lakini kama mtu anafikia stage ya you didn't do anything, sijamfanya chochote, anaenda kufanya hizo vitu, put my name on public, sijafanya,
So hizo issue za kupost issue zake za kina Kajala kina nini si ndio zilikuwa sababu?
ndo hiyo zilizokuwa sababu. Lakini media hazijapost zingine, they posted, so why Diva kapost you in mid of it? So I was like, yeah, and I thought like maybe alikuwa na mambo yake personal, which is I don't mind, mimi nafanya kazi yangu.
Labda kwa sababu Diva ni mkubwa sana yeye. Ulienda polisi, uliitwa?
Nilienda, niliattend, nikaandika maelezo.
Kesi ilikuwa ni nini?
Kwa sababu mambo ya kisheria sitaki kuyaongelea, lakini ni hayo mambo hayo hayo.
Kwa hiyo bado unasikilizia mchongo, bado upo polisi.
Both wote kwenye list ile, lakini kwa sababu it's legal process naziacha. I have my lawyers and hatujakuwa treated vibaya, by the way, pale they treated us very good and hakuna mtu tukae kwa malock up nini, no, ilikuwa ni kuulizwa tu. And ame release his new song and it was
Attitude unaionaje? Attitude kali, classic.
ngoma kali kali hasa. He's back, he's back, he's back. Amefanya vizuri, video kali, audio kali. Kuhusu views YouTube nimeelezea vile vile kwamba ukinunua views lazima washushwe kutokana na kuna YouTube has this system called algorithm, ile algo wamekuwa wengi kwa sababu after that watu ndo they had to go to watch.
Hiyo issue ambayo ilitokea kiasi hivi, umeona viewers wamekuwa wengi kwenye video yake.
Ushaelewa, eh?
Kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo hizi mambo zinasaidia hizi, eh?
So sasa real views zinasaidia. He's very smart, he's smart, he's smart, but I want him
Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba baada ya kuzungumzia watu ndio ikabidi wakaangalia.
waende and I would like to advise him something. Nataka nimuulize, nimshauri ya sio vizuri kutengeneza Uadui na watu ambao they've been supporting you nini.
Harmonize. Kwa nini wewe hutaki kumaliza na wewe unasema uhifadhi mambo?
Ngoja nimalize niongee, si hifadhi. Umeniona hapa na msifu nyimbo yake mpya kali. But pia watu washindane muziki, sio kupelekana mapolisi mahakamani. Shindana kimuziki. 'Cause mimi hata nilivyompost, sijampost in a negative way. Alipokosea nilisema, alipopatia nilisema. Mimi namuona ni msanii mkali, msanii mzuri. Yeah, but creating uadui with everyone is really bad. Na furahi anavyofanya sasa hivi. I would like to see Harmonize anashinda tuzo kubwa kubwa. I'll be there to support him. Hivi vitu vikiisha, nitaendelea kumsupport bila kufikiria amenikosea kiasi gani. Yeye na management yake, I'll be there to support him kwa sababu ni msanii mkali. Lakini again, I will support kila atakayefanya vizuri. But for now, Diamond is number one.
Sawa sawa.
Hata yeye mwenyewe umeona anamwongelea vizuri Harmonize. Harmonize msanii mkali, ila aache hizi vitu za mapolisi man, sio vizuri unajua eh.
Hakuna mambo yanaweza kukufika hapa.
Hapana, hapana. Alichagua not really.
Ikawa Harmonize mwenyewe anasemaje? Twende polisi.
Alichagua fame, unajua alichagua umaarufu na he is big. So hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Sasa kila mtu mwanamuziki, kila mwanamuziki akipostiwa aende polisi kweli? Tutafika.
Kuna kipindi alikuwa na wasanii nyuma tu ambao wanawamiliki wasanii wengi, kwa wale ambao walikuwa kwa Alikiba, wengine wakienda kwake, ambao walikuwa define as watoto wako akina Chidi nini nini.
Kabisa. Watoto wangu still, yeah.
Unaona hatima yao ikoje kwenye game
Pale wako sehemu sahihi.
kwa Harmonize?
Yes, wako sehemu sahihi. Tutoe matatizo yake, Harmonize is a good manager. Atawafanya wafike wanapofika, lakini pia niliwahi kumzungumzia yule msanii wake yule bado anahitaji mapishi zaidi for live coverage.
Nani, Angela?
Angela, yeah, for live coverage anahitaji mazoezi zaidi kwa ajili ya kuimba live and all that. So nimemshauri kitu ambacho namshauri kwa sababu mimi najua nimefanya THT pale muda mrefu. And sio kwa chuki, lakini sometimes when you tell these people the truth, wanaona unalipwa, una chuki, mimi waga sina chuki. Mimi nina roho nyepesi nzuri sana mimi. If you know me, mimi I have a very clean heart kabisa. Lakini when someone tells you the truth, I think anakupenda zaidi kuliko yule anayekusifia akiwa anaona unakosea. So kwa wao management iko sawa, ni sehemu sahihi, wanajua kucheza na michezo ya muziki, to be there with kikis and everything, but iwe kimuziki, siwe tena mama ugomvi ugomvi. It is not even cool kama tunataka kupeleka muziki wetu wa Tanzania mbele zaidi.
Lakini kuna mambo mengine yanakuzalilisha zaidi sasa.
Ndio maana if you did that and it's you there, then you should look at yourself in the mirror. Jamani, kioo hiki hapa, kioo nakosea wapi? Change your ways. Na ni kitu ambacho I think I must stick to that. Kama unahisi unakosea, tuanze kwanza kujiangalia wewe na umalizie vingine.
Tukibaki hapo hapo, kuna kipindi kama ulitoa ushauri wako kwa Kajala hivi na issue za Paul na Paula, si ndio?
Kabisa na Paula. I've met Kajala, I love her.
Okay. Na kama mtoto wako atakuwa kwenye malezi gani unafikiri? Maana wanasema wamama sasa hivi ndo tutegemee baadaye watoto watakapokuwa.
Kwanza ile Paula unavyomwona kwenye Instagram anaonekana mkubwa, ukimwona live ni mdogo sana, very innocent. Mimi nimemwona, nimejisikia kulia, nikamshika mambo, nilikuwa namchezea.
Hapo mlipokutana polisi hapo.
Hakuna sehemu tulionana nikaa namchezea nywele, naambia "I love you" nini. Nimemwona akiwa amezaliwa, Kajala akiwa amembeba Bongo Records. Back in the days nilikuwa mimi Babu Tale Madi nini. Nilimuona, nilikuwa nasoma kipindi kile, niko mdogo. Kwa sababu mimi na Kajala, Kajala ni mkubwa zaidi kwangu. So nimemuona Paula when she was young and pretty, and still she's young and pretty, but I think inabidi either mambo mawili. Sitaki kuwa kusema afichwe fichwe, cause ni mtu labda Mungu kamwandikia fame. So kama ni fame, Kajala she's very smart, anabidi awe na management ya kumweka mwanae kibiashara right now. Kwamba mwanangu jamani, sio lazima aende shule.
Biashara vipi? Amuuze afanyaje?
Ameuze kwenye media kama reality star, kama alivyo Kylie Jenner. Mimi ndo ninavyomuona Paula, the Kylie Jenner, the next Kylie Jenner of the generation. Atatengeneza hela nyingi sana, lakini sio ya makiki ya hivi ambayo ha benefit anything.
Sasa hiyo utamuuzaje pasipokuwa na makiki makiki? Nini atauza sasa?
Sasa it's obviously anaingia labda kwenye sanaa fulani atafanya hivi, lakini kwa makiki ambayo watu wanamname kama mwanafunzi anafanya hivi, not cool. So it has to be proper. Anaingia kwenye industry rasmi, na wajua kwenye industry kuna kusema vibaya, kuzuri, angalia wewe mwenyewe unakosea wapi, accept it, change. Lakini mimi namuona kwa sababu listen up, kipaji chake ni reality star.
Sasa si mpaka watu wajue kipaji chake. Ta.
Yani hicho ndo kipaji cha Paula. Hamisa Time inaenda, wote sisi time zinaenda. We need new face in the generation. So she is the new face of the generation. Kwa Watanzania pia wasiogope sana hivi vitu, waone kwamba imetokea, inawezekana huyu mtoto sasa tunamtengeneza vipi to make more money. So kwenye branding hapo ni kazi sasa ya watu kwa kumbrand Paula.
Mtoto wako atakuja kuwa kama Paula?
Yeah, maybe sitaki kumpangia mwanangu, lakini na
Lakini ungewishi hivi awe kama Paula.
I wish kabisa, yani akipita ile 18 afanye anachojisikia yeye, lakini mimi nikiwa na mtoto, Mwenyezi Mungu akinibariki, sitaanza na social media. Na kama nitaanza na social media, najua it has to involve money. Atakuwa brand ambassador, atakuwa nini. Kwa nitahakikisha anakuwa branded that way, na kama brand inachafuka, nitahakikisha inasafishwa. Jinsi ya kusafisha brand ni kurudi on public kusema sorry guys, we're working on ABCD, kusafisha brand. Hivyo ndo kitu ambacho I make sure inakuwa kama Kardashian type. That's the Paula I see.
Na hapo umesema Mungu akikujalia. Nafikiri kuna kipindi ulihangaika hivi mpaka sasa hivi mambo yamegoma.
Sana, sana. Hajagoma, lakini pia kipindi kile nahangaika nilikuwa sihangaiki hivyo, yani like mwanaume ndo nilale naye, no, nilikuwa sifanyi hivyo. Na ili uwe na mtoto inabidi uwe na mahusiano endelevu ambayo mnajaribu mara nyingi. So ni watu ambao nilikuwa nikiwa date unakuja na pressure kutaka mtoto once, na ile pressure mimi ikinishika nakutana nao kwenye mtandao, nakutana nao kwenye familia, basi nachanganyikiwa, ndo nalalamika, nalia, nahangaika. And then my guy now told me, relax, una uwezo wa kuwa na mtoto. Kizazi chako kiko vizuri kabisa, just take your time. When you're right, the time right is there and you're ready, just go for it.
Kwa hiyo bado time bado.
Kwa sasa hivi time ipo.
Ama ukicheki kama time inakuja hivi kama inakata hivi.
Yani ninavyojiangalia nilivyokuwa star, nasema Mungu wangu jamani. Lakini time ndo imefika. I'm 32 right now. Nakuwa 33 tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu. So this is the right time na niko na mtu sahihi nahisi. We'll see way forward.
Mungu atabariki.
Amen.
Mtoto mzuri nini nini. Watu wengine wanakataa wanasema Diva ni fake tu.
That's me, man. Look at me now. Unanionaje?
Bwana tuko naye mtoto yuko live.
Unanichukuliaje?
Si kama kuna ma makeup manini tukimwaga maji hivi Diva hapo fresh.
Hapa yenyewe nikifanya makeup.
Hebu vua mamiwani kwanza.
Miwani siwezi kuvua. Nikifanya makeup, I love miwani sana, lakini nikifanya makeup ndio nakuwa adabu.
Ndio inakuwa matata.
Wewe hapo sema umeniona live. Be real. Mimi nakubaliana na jambo lolote mtu anasema. Unanionaje? Unanichukuliaje?
Ni kipindi cha kusema ukweli. Sisi tunaona muone mzuri kabisa hapa.
Tena mrembo sasa.
Bado mrembo matata kabisa, Diva the Boss. Ilikuwa milioni 500 lakini jana sijui juzi ukapiga bilioni 10.
Bilioni 10 tena.
Thamani yako ni nini ya bilioni 10 Diva? Kuolewa bilioni 10 si mchezo Diva.
Kwa sababu nime.
Unakaribia kabisa bajeti ya Wizara ya Habari.
Wewe unavyoniona mimi mwenyewe, I'm very expensive. I'm so expensive, napenda raha, mimi sijalelewa kwenye shida, nimetoka kwenye familia nzuri.
Na hapo hapo pia wengine wanasema Diva maisha yake ya kujifanya yupo juu, star, maisha fulani nini, kumbe yenyewe hamna kitu wala nini.
Ha? Sijajifanya, hiyo ndo hali halisi. Hiyo ndo hali halisi. Wachunguze ninapoishi maisha yangu, there's no fake zone there. Yani hiyo ni real life. Ngoja nikwambie. Watu ambao kwenye media wengi labda wametoka kwenye maisha ya kawaida. So people think being on a media unaenda kutafuta hela ugali ya kula, which is totally different. Mimi nyumbani kwetu familia yetu iko vizuri sana tu. So mimi nimelelewa kwenye hayo mazingira. Hata nilipoamua kufanya kazi, nilifanya kazi for the love and the passion na kwamba I have to work.
Yako mwenyewe tu.
Na nilivyoacha kazi nimeendelea kuishi maisha zaidi nilikuwa naishi. So I think people needs to work. Focus kwenye kazi, focus kwenye unachofanya. Utapata hela nzuri, wanasema hard work pays. Hawaoni nafanya kazi, wewe huoni nafanya kazi. Ila being on the social media 24/7 sio kitu kidogo. Natafuta habari, natafuta njia ya kuziandika, nafanya matangazo. Nina watu nakutana nao huko Masaki wana kazi zao, tunakutana kwenye kikao, tunapanga, napanga. Mimi unaniona naweza nikakupa business plan wewe ukashangaa. Uchomoki. Na nilipe hela yangu naendelea na mambo yangu. That's what I do. So asifikirie kila mtu yani ana maisha kama wao wanavyoishi ndo na mimi niishi hivyo. Mimi kiukweli sijaishi maisha hayo. Kwa sehemu unayoishi wewe ukipaona utasema how do you even pay that? Lakini I pay because I work. Hamna mwanaume sijui kudanga wala nini. Mimi nafanya kazi. Mimi na akili, ideas, business nini. That's what I'm doing.
Na kazi hizi hizi ambazo wengine wanazifanya hizi, mbona hawapati kiasi kama hiki?
I'm a star. I'm a diva. I invest in my mind hapo na time. Kwa wengi wanakuja na business plan. Diva, I have a business plan hii inafanyaje? Mi kazi yangu ni kuiandika, kufanya vikao. Nikimaliza profile yako hii, lete mpunga wangu. Na ninachaji kweli.
Kazi fulani za kizungu hivi.
Za kizungu kabisa.
Sasa thamani yako ni ipi Diva mpaka bilioni 10?
10 billion.
10 billion worth it kabisa.
Hiyo kilomita kama 15 hivi za barabara hizo za lami kiwango kabisa yani.
Yani maana nilivyosema milioni 500 kila mtu milioni 500 500.
Kuna mtu yoyote ameshakuja hivi hata chini ya hiyo thamani hata 10,000 tu hivi, bwana Diva nataka kuoe kwa buku 10 hivi.
10 billion. Wengi jana yenyewe nikikuonyesha hapa kuna mtu if I show you here
Na hiyo ni kwa sababu tu ya maisha yako expensive nini, ndio maana thamani inaongezeka hiyo.
kabisa na kazi zangu, maana ukinioa ndo yani unaniingiza kabisa kwenye hayo maisha.
Sasa umri unavyozidi kwenda ndio thamani inazidi inatakiwa ipungue hela kuwa.
Inakuwa kubwa zaidi kwa sababu sinakuwa na hela zaidi, nikikuwa nakuwa nini, mimi nataka niwe kama Oprah na mahela mtu tu anioe kawaida kawaida, hapana jamani, tusichukuliane poa.
Wewe utakuwa unacheza goalkeeper nini? La. Hapo unataka kunionyesha message ya mtu ambaye anataka kutoa posta nini?
Huyu hapa anasema kwanza hii hapa hata ukimwambia mtu haisomi. Habari, nimevutiwa sana na wewe, nimekuona live. Kiukweli hata ungesema milioni sijui ngapi, binafsi sina hata milioni 1, hana huo uwezo, but you deserve for that amount. Nikamwambia oh, thanks. Kaniambia binafsi huyo anavutiwa sana na wewe. Najua kwa kigezo hicho siwezi kuwa miongoni mwa wachumba wanaostahili kuwa na wewe, but lazima nieleze hisia zangu. Huwa nakupenda sana, natamani sana kuwa hata na urafiki wa ngazi ya kawaida, ingawa ya mume siwezi, hela ana huyu jamaa. Sijui naweza fanyeje ikawa hivyo, maana mtoto ni mzuri, mrembo na ni mwanamke sahihi. Napenda sana urafiki nawe licha ya umaskini wangu, sina pesa na upendo. So mwamba kajiachia.
Mwamba kama huyo mwenye upendo unamfanyaje sasa? Mwamba kama huyo mwenye upendo Diva unamfanyaje?
Na nimwambia thank you, asante sana, utakuwa rafiki yangu. Lakini kwenye kuolewa olewa tu hivi kawaida kawaida, wewe ndoa ilivyokuwa ngumu.
Inabidi watu wasubiri sana.
Ndoa ngumu, lazima nijipange.
Kwa hiyo still bilioni kadhaa hivi.
10 billion worth in men. 10 billion mezani, unachukua mtoto.
Kama hamna hiyo basi bora ukae tu peke yako bila kuolewa.
Nitajioa kabisa, nitajioa mwenyewe.
Utajioa tu mwenyewe.
Sitaki shida, mimi sipendi shida.
Bana, star mwingine bongo huyo.
Ali Kiba, Ali K for real yo.
Mwamba naye wewe.
Mwamba kabisa, sio mwamba naye. Sasa ndio mwamba kabisa.
Aliwahi kukukera hivi labda?
Sana we Ali ulinikera wewe. Lakini aliniomba samahani. We good. Yeah. Simposti posti kama mwanaume wangu hataki. Asema mimi bana sipendi. Mwanaume wangu yani, mwanaume wangu hataki nimposti.
Hataki umposti Kiba tu ama wengine tu.
Alikiba anasema wivu anaona nice. So kwa sababu nampenda mume wangu mzuri, he's very handsome, very cute.
Mwanaume wako ana sura ngumu ni Diva.
Ni handsome kuliko Alikiba. Lakini namuelewa. Anasema alikuita majina mabaya watu wanayatumia. Nikamwambia ndo maisha yalivyo.
Jina gani?
Hamna kutaja.
Ngoja bana, jina gani?
Hamna kutaja. Ukitaja mwenyewe utaniudhi hapa. Ila nimemsamehe kabisa.
Lakini si mtakuwa mlijua mtazamaji na msikilizaji, eh? Na kuna kipindi mwenyewe uliandika, kama ulilikubali, kuna post fulani nilisoma uliandika kama ulilikubali fulani.
Nimemsamehe na sijalikubali. Nilimwambia ni katika majina yote ndio hilo jina gani hili.
Jina baya sana.
Sema simpost kwa sababu kiukweli mwanaume wangu hataki.
Na hiyo ilikuwa ni sababu hiyo tu, ndio maana alikukasirisha.
Mambo mengi lakini aliisha. Ali apologize, I accept, namkubali na namkubali, lakini na nitaendelea kumsupport, lakini kumpost yani mpaka mume wangu akubali.
Yaliisha. Na utaendelea kusupport.
Ananiambia Diva sitaki. Yaani ananiambia kabisa sitaki kumpost.
Na huyo mwamba ambaye uko naye atatoa bilioni 10?
Ha? Sasa usimwamba kabisa. Sasa ndio mwamba kabisa. Kwanza mwili wake wa kimazoezi ana six pack. Alafu ana dimples.
Umekoma na six pack.
Alafu ana rangi amazing.
Huyo mtu si wa kuchora Diva, yupo.
No, yupo. Mimi mwenyewe nilivyomwona I was like, wow, man, you cute. Alafu mrefu. He's very cute.
Bana, hizi sasa Diva bana.
Kizuri chako mtu chake, he's cute.
Mzee yupo mzee?
Yupo baba, my dad is there.
Naona kama yupo kimya hivi.
Yeah, anafanya biashara zake kama kawaida, endelea na maisha yake. Ila kwenye mpira walimban, so what else wanataka afanye?
Na malinzi.
Yeah, he's the best dad on earth. Nampenda sana. Aliniona nikiwa nalia na furaha, ni yani kila kitu.
Yes, kipindi kile pia kati kwenye misukosuko ile uliandika message fulani hivi kumpa moyo nini.
Yeah, nilienda kumuona. Nilivyoenda kumuona babangu sijalia. Nilijikaza. Nilivyotoka pale nililia sana. Alafu guess what? Nilivyokuwa natoka pale wale mapolisi wameniita, ananiambia Diva, sisi tunakupenda, walikuwa wamechanganyikiwa, tunakusikilizaga.
Mapolisi wenyewe wanataka kupiga saundi.
Wananiambia tunakusikilizaga. No,
Sasa kwa nini wasingemwachia huyo? Wakamwambia mwachie ni nani?
ile ushabiki, ile ushabiki. Akaniambia Diva tunakukubali hatari. Akaniambia lakini siku nyingine usilie. Kwa sababu ukilia mtu alikuwa kule anajisikia.
Anajisikia vibaya.
Lakini kesi yake hakukutwa guilty. So he paid sijui 500,000 fine and maisha yakaendelea.
Yes, of course.
He's the best dad on earth. My dad is so lovely. He's forgiving. Ni mtu anayesamehe na ni msomi.
So anapenda pia watoto wake tusome. Anapenda, mimi juzi alikuwa ananiambia mwanangu hilo yai lako ni Kiingereza. Kwa nini usifanye kazi international huko BBC?
Yai matata hivi.
Nifanye interview na BBC International UK, United Kingdom. So akaniambia nimesikia interview yako mwanangu, kama sio Mtanzania. Nikamwambia nitaenda.
Na mpango huo vipi sasa kwenda zako Mambefele huko?
Na that's the target. Kama unaona anafanya podcast, I'm so into English. My target is international target. Yani marketing yangu iwe international.
Na wewe lakini unashabikia Utopolo eh?
Ah, mimi nimehama, niko Simba. Simba Sports Club, nimehama.
Wewe pia umehama. Kule inakuumiza.
Nilikuwa naona heartbreak nyingi, maumivu, alafu mimi mtu wa kubeti beti nikaona hapana.
Ndivyo, kumbe pia nawe una beti beti eh?
Ah, nililiwa hiyo siku, nilikasirika, nililia, alafu ndo nikaposti. Mimi sitaki tena nani Yanga, mimi niko Simba. I wish wabadilike. Maumivu mengi.
Eh bana, mshikaji wangu mmoja anaitwa Malembo hapa. Amwambia hiyo sauti bilioni 10 sio shida.
Asa hapa mi mke wa pili sina tatizo, kwa sababu hata mwanaume wenyewe ninayempenda na mke mmoja, akiniongeza mi pale si fresh tu.
Utakubali kuwa mke wa pili? Kwa hiyo kwako ile haina shida eh?
Yeah, no problems. I'm just kidding, natania.
Haina shida ya mke wa pili wa tatu.
Yeah, lakini sina tatizo kwa sababu I prefer knowing kuna mtu mwingine tukapendana tukaheshimiana kwa ajili ya mwanaume wetu kuliko nihisi niko na mtu alafu baadaye nagundua ananisaliti na mambo mengi. Mimi wage sioni tatizo hiyo. Kwenye ulimwengu wa kisasa Tanzania na complicate tu, lakini worldwide huko watu wanafanya hizo. So mimi eti mtu kanioa mke wa pili sio watatu wanne, sina tatizo as long as ananipenda, ananiheshimu, wale wenzangu nawajua, tunapendana, tunaheshimiana, tunamlea Bwana.
Sawa. Diva bana, tumemaliza sasa.
Thank you.
Tunashukuru sana.
Thanks and Fry pia.
Mungu akubariki. Na watu wanakufuata Diva the Boss kwenye Instagram eh?
You too. Yeah, Diva the Boss, 2.9 million followers. Soon itakuwa milioni 3.
Milioni 3 hivi. Unazidi kuwa mkubwa.
Kabisa. Na yani nazidi kuwa mkubwa mpaka I'm like, oh my God.
Sema mwamba yule mwenye upendo yule. Yule kumfikiria sana Diva.
Ah, yule mwamba noma.
Eh? Mwamba akapiga masaundi nini?
Ah, mwamba.
Matatu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.